Mzima?
Mimi niko poa, niko poa sana, niko poa, niko happy. Yaani kila kitu kilichopo kwangu cha furaha ninacho leo.
Uko happy gani hiyo? Tuelezee hiyo furaha yako.
Yaani niko happy kwa sababu Yanga Africa ni timu kubwa ambaye na mimi imenichagua kuwa shabiki nguli na mwanachama pia. Kubwa zaidi ni washukuru viongozi wetu wa Yanga. Leo tulikuwa na kikao kidogo, lakini kikao kikubwa kilishafanyika. Sisi kwenye upande wa mashabiki ilikuwa ni taarifa juu ya kwa taarifu mashabiki wenzetu kwamba tutavamia vipi uwanja na tutamaliza vipi, na kubwa zaidi kununua tiketi. Lakini kubwa zaidi ni washukuru viongozi wetu kwa sababu vile ambavyo walienda kuahidi yani kiufupi vimeshaenda kutimia. Tuliahidiwa kwamba tutafika nusu fainali la kombe la CAF, aidha iwe shirikisho au klabu bingwa, lakini hiki ambacho ninaenda kusema tuliahidiwa kwamba tutafika group stage ya, na sasa tuko kwenye robo na tunaingia nusu. Yani nikisema tunaingia nusu tayari kama tumeshaingia, maana tumeshawini magoli mawili kwao kule kwa Rivers ambayo tunaenda kucheza Nigeria. Lakini kubwa zaidi pia tunaenda kushinikiza huu mchezo huu kuandika historia ya Tanzania nzima kisoka kwa ujumla. Imefanyika kama kwetu sisi ni ukombozi wa soka. Ndio maana awali nilitangulia kusema nawashukuru sana viongozi wa Yanga Africa akiwemo Bei wa Yanga Engineer Hersi, kafanya mageuzi makubwa sana. Tusingefika kwenye stage hii kama pasingekuwa na viongozi weledi au viongozi imara wanaopenda mpira kama huyu mwamba Engineer Hersi. Kwetu sisi amefanyika faraja kwa sababu moja, tulikuwa tunatamani sana kufika maeneo kama haya ikiwemo ni nchi pamoja na soka kwa ujumla kwa Tanzania. Na leo timu hii ndio inaenda kuonyesha mageuzi ya kwenda kufika nusu fainali. Baada ya hapo tutaingia fainali na kuleta kombe kwa hapa. Kikubwa zaidi ni kwenda kutangaza mpira wetu wa Tanzania. Lakini pia ni waase mashabiki wenzangu na pia niwakumbushe pia wanachama kwamba mechi yetu ni tarehe 30 siku ya Jumapili, itachezwa saa 1. Lakini mpaka sasa hivi tiketi zimeshaanza kuuzwa. Lakini kubwa pia niseme kwamba wale ambao wana uwezo kama mimi White Mapesa nimeahidi kwamba nitatoa tiketi 100 kwa wale ndugu zangu ambao tutaenda kushirikiana nao. Wengine na wengine pia wameanza kuahidi, wanatoa, sio vipato vinafanana, lakini lengo ni kwenda kufanya nusu finali, yani kwenda kufanya robo finali ambayo inaenda kuhitimisha sisi kuingia kwenye nusu finali iwe na rekodi nzuri. Kwa hiyo kubwa zaidi, kila mmoja ambaye ana senti hata 200 300 amchangie na mwenzake ili aweze kupata tiketi, tuende tukaujaze uwanja, wananchi tufanye mageuzi kwa soka letu la Tanzania na tuandike historia mpya.
Kwanza kabisa nataka kufahamu pia kuhusiana na hili swala. Tunafahamu Ijumaa mnaanza hamasa zenu, uzinduzi wa hamasa kuelekea kwenye mchezo wenu. Pengine unaionaje morali ya mashabiki wa Yanga?
Hamasa uzinduzi mkubwa zitaanza Ijumaa kama afisa habari na msemaji mkuu kama alivyotangulia kusema, lakini tulishaanza kwenye matawi na leo ndo tulikuwa na kikao kidogo kwa ajili ya kujua mipangilio na kukabidhiana zile practical kabisa za kwenda kuambukiza kwenye matawi. Lakini kubwa zaidi kwetu sisi mashabiki wameupokea mchezo huu mzuri. Wameupokea kwa njia hizi mbili. Kwanza ni wa mashabiki wenye elimu kubwa na wenye akili zao timamu. Wanaona timu yao inafanya vizuri, wanaona uongozi unafanya vizuri, wanaona kile ambacho walikuwa wanakitarajia kukipata wanakipata. Kwa hiyo moja ya sifa au uhamasishaji ambao hatutotumia nguvu ni ile hali ya kwenda kukumbushana. Unajua ndugu kwa ndugu ni lazima tukumbushane tu, bwana leo tujaze uwanja na kesho tufanye hiki. Sasa tunaenda kukumbushana kwamba tujaze uwanja ili tuweze kuenda kufanikisha lile jambo ambalo viongozi wetu walikuwa wametunuia ili tuweze kwenda kulipata, yani la kuingia nusu finali. Lakini kwenye habari ya mashabiki tayari kwa Mwanza matawi yanatoka 10 makubwa yale ya magari makubwa. Niliwasiliana na Dodoma, ipo makao makuu pale, na pia lipo tawi la airport, nao pia wana gari zisizopungua 5, wanaanza safari siku ya Ijumaa, ina maana Jumamosi watakuwepo hapa na Jumapili tutaliamsha dude kama kawaida. Lakini pia niendelee kuwapongeza vyombo vya habari ikiwemo hivi ambavyo naongea navyo kwa sasa hivi Mwigane na wengine yemu wanafanya kazi nzuri ya kutupelekea habari. Mimi kama mimi White ningekuwepo hata na gari, ningekuwepo hata na pikipiki, hata ningekuwepo na kitu chochote safiri wa kutembelea, ningekuwa nazunguka, nisingewafikia kama nyinyi leo mnavyofanikishia kutufikishia taarifa hizi kwamba wananchi wana jambo lao na hivi na hivi na hivi. Nitoe shukrani kwa vyombo vyote vya habari. Vyombo vyote vya habari vimekuwa viaminifu kwa kupeleka ripoti kamilifu kwamba tunahitaji Tufanye hivi, tufanye hivi, na jambo letu limekuwa kama la kitaifa kwa mwitikio wote wameulitikia vizuri, ili tuweze kulikamilisha hili ambalo tumeenda kulikusudia.
Sawa, White Mapesa, tunafahamu kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, haijalishi kwamba mlipata matokeo mazuri kule ugenini. Pengine matarajio yako sasa wewe kama shabiki, matarajio yako yakoje kwenye huu mchezo?
Kimpira, mpira una matokeo siku zote ni magumu. Ukisema unataka matokeo rahisi, hakika hutopata. Kwa sababu gani? Mpira unabadilika. Sawa. Kama mnakumbuka hawa ndugu zetu Makolo wa upande wa pili ambao hawana hata ofisi leo, waliwahi kucheza na Jwaneng Galaxy wakashinda 2 kule. Sawa. Lakini kilichowakuta hapa ni 3. Lakini pia kufananisha inawezekana ikawa nzuri au sio nzuri, lakini kwenye upande wetu tumejidhatiti kama hatujashinda. Kule nchini Nigeria tulishinda 2, tumezifuta. Yani tunaenda kuanza Jumapili upya. Kama tukipata goli moja tutaandika tumepata goli moja ndo la ushindi wetu. Lakini kule tumeshatoa. Dakika 90 za awali tumeshamaliza, lakini tunao mzigo wa dakika 90 za moto. Ndio maana ninapenda kuwakumbusha mashabiki wenzangu, ushindi tulioupata kule tusibweteke nao. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Kama mnavyojua, juzi tumetoka kuumia. Wametumia nguvu zingine za giza na mambo mengine, tukawa tumefungwa kwenye dabi. Lakini kitu ambacho mvua inanyeshaga mchana.
Kuna nguvu zingine zilitumika. Mbona kwenye mechi ile ya juzi waliocheza na Wydad ilinyesha?
Walipata nini Wydad? Uliona walichopata. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kiama kinachoenda kuwakuta kule, Mungu yeye mwenyewe ndo anajua.
Tena. Kwa nini msiombeane heri bwana, ili jambo la kitaifa?
Kuombeana heri, lakini kuna mafanikio ya heri. Yaani unapomwombea mtu angalia na uwezo wake. Sio kana kwamba nitakaa hapa nitakwambia wewe una mabawa na huna mabawa, wewe malaika. Yule sio malaika. Yule ni mwanadamu na ana uwezo mfupi. Ina maana kule hawezi kwenda kupindua matokeo hata siku hii, hata siku moja. Na kiwango chake alichonacho hawakufanya sherehe, hawakufanya kitu chochote, bali waliposhinda walisema tumeshinda kwa bahati nasibu. Hawana kawaida ya kushinda namna ile. Ndio hicho ninachokwambia kwamba
Lakini mbona wewe kwenye mchezo wenu unasema lolote inawezekana kwenye mpira, kwa nini kwao isiwezekane?
yani lolote linawezekana kwa matokeo ambayo yanatokea. Kwa mfano Simba na Yanga dabi, ukiuchambua ule mpira mpaka leo hii, hata awe mchambuzi nguli wa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima, hawezi akawapa percentage kubwa Simba. Wameshinda kwa kufuruku. Kwa upande wa hawa Wydad, kwa furuku, yani ile kitu ambacho hakistahili kukaa pale, wenyewe wakakiweka.
Wameshinda kwa nini?
Lakini kwangu mimi siwezi nikawapa. Yani kwa mfano tuchukulie hata Mamelodi au tuchukulie hao Wydad wamefungwa na Simba, utasema kwamba wameshinda vipi? Sio wameshinda tu kwenye timu ndogo, lakini wamepata matokeo ya namna ile. Lakini Mamelodi akishinda ndio uzoefu wao. Kwa hiyo kitu kile ambacho sisi tunaenda kudhihirisha ni hicho. Ndio maana tulitangulia kuwapiga TP Mazembe, kudhihirisha hawa janti wa Afrika kwamba upande wetu Mazembe alikuwa anatusumbua, tumevunja rekodi, hawajawahi kufungwa nchini Tanzania. Sisi tumemfunga hapa 3. Sawa, 3-1, na kwao pia tukaenda kuwafunga. Mimi mwenyewe nikiwemo kwenye uwanja, sio kucheza, nilikuwa mchezaji wa 12 kama kushangilia, kushuhudia, kushangilia, na mimi nilitimiza jukumu hilo. Pale ukitoka uwanja wa TP Mazembe salama, mshukuru Mungu, eza nje na ndani, wanaanzia ndani, pichi ya ndani inagongwa mpira kweli, uwanjani ndio usiseme, wanavamia jukwaa, wanatoa jukwaa, wanavamia, wanatoa jukwaa, lakini mbele ya rais wao Katumbi mpaka alipiga makofi hivi akimaanisha Yanga Afrika ni kubwa kuliko hata ya kwao TP Mazembe. Kwa hiyo kitu hicho ambacho naenda kukudhihirishia, tunaenda kufanya ukombozi wa Tanzania kwamba mpira wetu unaenda kuandikwa historia. Timu ya Yanga Afrika ndio ya kwanza kuikomboa mpira wa Tanzania. Wachezaji watauzwa mpaka mtasema basi, vyombo vya habari vitauzwa mpaka vitaandika mpaka vitachoka. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kulikomboa taifa kama sisi, sio hawa ndugu zetu kule wanaenda kukutana. Asante.
Hapana, White, tunaendelea, tumalizie basi.
Na
Tunafahamu kwamba michezo kwenye hatua ya makundi mmefanya vizuri, michezo yote ya nyumbani mmeshinda.
ndio.
Mchezo mwingine sasa unafuata huu mkiwa kwenye hatua ya robo finali. Pengine ushindi unauona sasa, unaonyesha kwamba umesema kwamba kwenye mpira inawezekana lolote. Unauona ushindi kwenye mchezo huu kwa sababu Rivers ni ana timu nzuri pia.
Ukitaka kuwa mpambanaji mzuri, kumbuka silaha zote. Vita ikitokea hata sasa hivi, usibebe shuka ukaacha lungu, usibebe shuka ukaacha panga. Sisi tumebeba vyote hivyo. Ndio maana nimekwambia kwamba mpira ndio una matokeo ya namna hiyo, lakini ili ukijihami ni lazima utaenda kucheza kwa adabu. Utaenda kucheza kwa adabu. Timu ambayo itaingiza wachezaji 18, 15 au 22 itafungiwa.
Kwa sheria za CAF. Lakini wale Rivers wataingiza wachezaji 11 na sisi 11. Tuliingiza wachezaji 11 tukapata matokeo ya kwao kule, kwa upande wa kwao tulishinda magoli mawili. Watarudi wataingiza wachezaji hawa hao 11 ili tuweze kupimana nguvu tena zile zile. Ndio maana nikasema tunawaheshimu Rivers, lakini sio kana kwamba tunatumia vigezo vya kuwa wanyonge. Sisi tuko bora. Ndio maana hata kwenye mpira wao kule tulipokuwa kwenye uwanja wao walitangulia kuzuia kwa sababu wanajua historia yetu, sisi ni wazuri, lakini kipindi cha pili wakaachia. Ndio hiki kitu ambacho tunataka kwenda kudhihirishia kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri ya kukomboa taifa. Basi
Natamani kuiona timu yako ikitinga hatua ya nusu fainali.
sio nusu fainali tu, sasa hivi sisi tunaiwazia fainali kwa sababu Marumo na Piramidi yoyote anayetokea sisi kwetu ni kitu kidogo sana, tutaenda kushinda.
Bado hamjafika hata nusu fainali
Na hawa waliopo, ina maana kifupi tu tunafumba macho na kufumbua, watakuja watapita, watatuacha kwenye kombe hili hili tukiendelea. Sasa wanakuja wanapita, wanamwacha nani? Sio wanatuacha sisi tukiendelea. Kwa hiyo ni lazima tutapata matokeo. Upataji wa matokeo tulishaanza kuvuna, ndio maana nikasema hayo yote tutafuta, lakini tulishaanza kuvuna. Dakika 90 zinatudai magoli mengine, yale mawili tumefuta zilikuwa za dakika 90 za kule, dakika 90 za hapa tumeshaanza kuziandaa, za kule tumefuta. Kwa hiyo tutapata matokeo. Aidha tusipopata dakika 90 za hapa, ina maana kule atatubeba. Ndio hicho kitu ambacho naenda kumaanisha kwamba tumeshaingia nusu finali, sasa hivi tunaitafuta finali. Au Piramidi na Marumo, wewe tuachie sisi, au aje tu, ni kitu kisimple tu, hamna shida kabisa.
waje tu. Hamna shida. Mna kikosi.
Tuna kikosi kipana, sio tena kikosi tu. Nikizungumzia namba moja moja, ina zaidi ya professional wachezaji wanne watano kuendelea mbele. Hao winga ndo wanagombania, hao ndo mabeki ndo siseme. Hizo midfield kuna Aucho, Shua Boy, Mudathiri na wengine wamejazana mpaka Mazawadi Mauya nishamsahau naye ndani. Haya huko mbele ndo siseme. Hizo namba 10 kuna Aziz Ki, yani wote wapo.
Hata kucheza kwenye ile mchezo Musozi.
Alafu nikupe faida nyingine. Tumeongeza namba 10 nyingine yenye faida kubwa sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga assist.
Kutoka beki kwa namba 10.
Atacheza namba 10.
Sawa, malizia kuongea na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wenu. Tunafahamu kwamba bado mpo kwenye hamasa kuhamasisha kwamba wajitokeze kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Lengo kubwa ni kuwasupport wachezaji. Tunafahamu kwamba nyie ndio wachezaji namba 12 uwanjani. Zungumza nao hapa kupitia M15 TV wakusikia.
Niseme tu mashabiki wenzangu na wanachama pia. Hii ni mechi ya kwetu na haya mageuzi ni ya kwetu. Vita ya kwetu, tuseme sherehe ni ya kwetu. Tujitokeze kwa wingi, kata tiketi zako. Mpaka sasa hivi zinauzwa online. Ukiwa na shilingi 10,000 unapata tiketi mbili na zaidi. Viingilio ni very simple sana kwa hiki kitu ambacho tumeenda kufanyiwa. VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Lakini mzunguko na pamoja na orange kuna 15 kwa 5,000 mzunguko. Hiki kitu ambacho tumeenda kufanyiwa huko, tungekuwa kwenye nchi nyingine au tungekuwa hatuna uongozi ambao mzuri kama wa Yanga Afrika, tungeingia kwa shilingi 100,000 ya kiingilio hapo. Timu kwa kufanya mageuzi ya Tanzania kuingia nusu finali alafu kiingilio kiwe 5,000, hiyo ni bahati kubwa sana. Ndugu zangu, mashabiki wenzangu, wananchi wenzangu, tukate tiketi mapema. Hii 5,000 ni bahati kwetu sisi kupewa. Hii ni 5,000, ni bahati sana kupewa. Mashindano haya yanayofanyika ni makubwa sana. Kama ni kiingilio, kama ningekuwa ni mimi au na watu wengine wenye tamaa kitu fulani, wangepanga kiingilio kikubwa sana. Wametuwekea favor ili tuweze kuingia kwa wingi, tuweze kujaza uwanja, tufanye mageuzi mazuri.
Mwambie nasemaje, amesema mvae kijani na njano tu, sikio nyeusi hazitakiwi.
Tukate tiketi ili tuweze. Pamoja na hilo, zote ni jezi. Kazi yake ilishaisha. Ina maana nyeusi ni jezi ya samani, kijani na njano ni jezi ya samani, zote zinawakilisha Yanga Afrika. Twende tukaangalie kitu ambacho tunaenda kukisema, mtakiona uwanjani dakika 90 za hapa, za meno, za vumbi, za damu, za maji uwanjani tutaenda kumaliza.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.